Karibu ndugu mpendwa katika channel yako hii ya YouTube. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho. Leo tunaangalia sifa sita za mtu mwenye akili ya maisha, na sifa ya sita hakika ni muhimu sana uweze kujua. Naamini upo miongoni mwao, na kama haupo miongoni mwa wale watu sita, basi jitahidi uweze kuingia katika kundi hili la watu wenye sifa sita za akili ya maisha. Sifa mojawapo ya kwanza ni mtu ambaye anaishi duniani kama mgeni, ni mtu ambaye anayefanya mambo akizingatia ya leo, ni mtu ambaye anaishi kiroho sawasawa, ni mtu ambaye anaishi kiulimwengu sawasawa, ni mtu ambaye ana ratiba, amejua namna kupangilia saa zake na namna vile ya kuweza kuitumia ili zimnufaishe katika mambo yake. Ni mtu ambaye anafanya leo yake kuwa bora zaidi ya jana. Ni mtu ambaye anataka kuwa bora zaidi ya jana kweli kweli. Ikiwa alikosa jana, hapendi yale makosa aweze kurudia. Ni mtu ambaye anapenda kujirekebisha muda wowote pale alipokosea. Sifa ya pili ni mtu ambaye anayefanya mambo kwa kuzingatia kesho. Ni mtu ambaye anayefanya mambo kwa kuangalia miaka ya mbele. Ni mtu ambaye ana malengo, ana maono makubwa ya kuweza kuyafikia. Ni mtu ambaye anajua kule anakoelekea. Ni mtu ambaye ana mwelekeo sahihi. Ana mtu ambaye mwenye anachukua maamuzi ya haraka lakini yenye tija. Ni mtu ambaye anayefanya maamuzi kwa kuzingatia kesho. Kuna maamuzi nyingine unaweza kuifanya leo pasipo kuangalia madhara yake, baada ya miaka kadhaa itakuletea madhara. Sasa mtu mwenye akili, sifa ya akili ya maisha ni mtu ambaye anazingatia kila kitu anachokifanya leo, akiangalia ya mbeleni kama kina tija ama hakina tija. Sifa ya tatu ni mtu ambaye anaishi na watu wengine vizuri. Ni mtu ambaye utakuta anaongelea watu vizuri, ni mtu ambaye anafurahia mafanikio ya watu wengine, ni mtu ambaye anapenda kutoa pongezi kwa wale watu ambao wanamzidi, ni mtu ambaye anakuwa tayari kufurahia na watu wengine, ni mtu ambaye anayeishi na watu vizuri, maana chochote anajua kipo mikononi mwa binadamu. Sasa yeye ndio anatafuta namna kuweza kutumia muda wake vizuri na kutumia kauli yake kuweza kuongea na watu wengine vizuri. Kwa kweli kukutana na huyu mtu ataweza kukutia moyo kama uko hapo changamoto, utaondoka hapo ukiwa na faraja, ukiwa na matumaini ya kufuatilia ndoto zako, ukiwa na hamasa kubwa ya kufuatilia ndoto zako, maana kuonesha kuwa inawezekana, na wala sio mtu ambaye atakuongelea mpaka unakosa kama ufanye nini. Haikuwa mtu ambaye ukatia tamaa, bali mtu ambaye ukutia hamasa ya kule unakotaka kuelekea. Sifa ya tatu ni mtu ambaye anajua alikotoka na aliko kwa sasa na kule anakoelekea. Ni mtu kwa kweli ambaye anajua kule alikotoka na kwenye na kule anakoelekea, na kila kitu anachokifanya anakifanya kwa kuangalia miaka ya mbeleni. Ndio maana unamkuta ni mtu ambaye hawezi kubabaishwa babaishwa, wala mtu haezi, ni mtu ambaye mwenyewe iko na msimamo na wala haiko bendera fuata upepo. Yeye mtu mwenye misimamo yake, maana anajua sehemu alipo na kule anakoelekea. Sifa ya tano ni mtu ambaye anapenda kujifunza mambo mapya kila siku. Ni mtu ambaye anapenda siku iishe akiwa amejifunza kitu fulani, aidha kwenye sehemu ya mahusiano, sehemu ya biashara yake, sehemu ya sekta mbalimbali, lakini ili mradi awe amejifunza, aidha kujifunza kupitia vitabu, aidha kupitia nakala mbalimbali, video kama hizi ambazo uko unazifuatilia. Hapo unafanya vizuri, maana unatoka na kitu ambacho kitakachokusaidia na kusaidia mtu mwingine. Sifa ya sita ni mtu ambaye hatumii maneno ya kinyonge kinyonge ya kimaskini. Yaani mtu ambaye yuko chanya, siku zote mtu yuko chanya. Ni mtu ambaye anakuwa na mawazo ya ushindi, ni mtu ambaye anayefikiria ushindi muda wote, ni mtu ambaye anaona bora katika baya, ni mtu ambaye anatafuta mchema kwenye ubaya, ni mtu ambaye hata ukimkosea leo anafikiria, anaangalia, hivi mtu amenikosea ndio, hivi kitu gani kizuri kwake ambacho tayari yeye ashakijipatia, lazima atakuwa atafikiria hivyo. Ni mtu ambaye mwenyewe ukikutana naye kwa kweli utamfurahia sana tena sana, maana mtu ambaye anatumia maneno yenye ushindi na wala sio ya kinyonge wala kidhaifu. Maana kuna watu wengine unapaswa kukutana naye, unajutia kwa nini kukutana naye. Unamkuta tangia uliongea naye anaongea maisha magumu, anaongea umaskini, anaongea pesa hazipo, mpaka mwenyewe unasema da, huyu mtu ni hatari. Na huyo mtu sio sahihi, na usiweke karibu na mtu akuongea maneno ya vile ya kinyonge, ya kidhaifu dhaifu.
Muda wote, maana anakuwekea ama anakuharibia. Unakuwa kitu ambacho unakiongea na unachokifikiria muda wote na kile unachokisikia na ukiangalia. Kumbuka ku like pamoja na comment, tuambie ni kitu gani ambacho umekijifunza katika video hii, na tuambie eleza sifa mojawapo ambayo tuweza kuisahau pia nayo tujifunze, tutafurahi sana. Kumbuka